Sana hapa nilivyosikia, sisi tunakata miti ovyo, hasasa mikoko ambayo sisi hawa hawa inatusaidia kwenda kuvua samaki kule. Sasa tunapoharibu hii mikoko tunasababisha yale mazalia ya samaki yapungue. Sasa mimi niwaombe kila mtu awe muhifadhi. Nikiwauliza hapa mwaka 2003 nimemsikia baba yangu hapa ameongea, ulikuta nini na leo uko hapa unaona nini? Mtaona jinsi ambavyo mazingira tumeyaharibu sisi wenyewe. Mmeyakuta yametunzwa vizuri na babu zetu, lakini sisi tunakata miti. Nikiuliza nani aliwahi kuupanda huu mti, hata mmoja hawezi kusema. Sasa tuheshimu hii miti kwa sababu na yenyewe inatutunza, inatunza vyanzo vya maji, na ndio maana leo tunapata maji, leo tunapata kuni, leo tunapata hewa safi. Nasikia sasa hivi hewa inakuja huko, lakini kabla ya hii mikoko kukatwa tungekuwa tunapata hewa kuliko hii ninayoiona hapa. Sasa niwaombe, pamoja na kuwa wengi mko ndani ya hifadhi na bahati nzuri mmekiri, sasa hebu hii mikoko isikatwe. Kwanza inazuia mawimbi ya bahari yasitukute huku tuliko, hata ule upepo wa kasi sana unapokuja mikoko inazuia. Lakini ndani ya hii mikoko kuna mazalia ya samaki. Tunapoharibu mikoko, ina maana tunaharibu uwezekano wa samaki kuongezeka.